Saidia.
Zangu naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili.
Karibu, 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 karibu sana, karibu sana kwa wale ambao wako na shida katika masuala ya mapenzi.
Niko hapa kwa ajili ya kukuongoza wewe, kwa ajili ya kukuelimisha au kwa ajili ya kukupa faida.
Jamani, dawa zipo, lakini kwa wale wanaojua dawa, kwa wale wanaojua taratibu za kiuganga.
Watu wengi wananiambia mama, nahitaji pete, lakini aina ya pete ni pete gani ambayo inaweza kunipa mimi mafanikio, au ni pete gani ambayo inaweza ikasababisha mimi nikakua kiuchumi au nikakua kibiashara.
Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu kutoka nchi mbalimbali, njoo uombewe, njoo upewe baraka, upandishe nyota yako na Dr.
Kwa wale ambao wanahitaji kumiliki pete, hasa nyinyi mnaohitaji kupata pete za majini za kwa ajili ya kukuhakikishia wewe unapata utajiri au unafanikiwa kupitia pete.
Jabali kutoka Tanzania. Karibu kutoka Kenya. Kwa wale wanaotaka usaidizi kutoka Kenya, Dr. Jabali ni bingwa wa tiba asilia duniani na ni dokta anayetumia majini na anayetumia mizimu na anayetumia matambiko.
Watu wengi walivyoona na mkabidhi Sheikh Omar, nilivyokuwa na mkabidhi hazina zake au tulivyokuwa tunafanya shughuli zake, watu wengi wameingia taharuki, watu wengi wameogopa sana.
Kwa hiyo nakukaribisha sana tupo katika usaidizi toka mwaka 1990.
Kwa hiyo siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kukufafanulia na kukuongoza na kukupa elimu kwamba viumbe hawa wako kwa tofauti tofauti.
Ni wazoefu katika tiba hii zaidi ya miaka 35. Kwa wale wote ambao wako shida, wako na shida, basi tunakaribishwa, tuchukue namba uwasiliane.
Kwa hiyo siku ya leo wewe unahitaji kupata utajiri, wewe unahitaji kupata mafanikio kupitia pete. Siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza, niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu.
Karibu kutoka Kenya, njoo kwa Dr. Jabali.
Kwa hiyo kuna aina ya pete, wapenzi watazamaji.
Kwa wengine wanasema babu Dr.
Kuna pete katika utawala wa majini, pete tofauti tofauti.
Jabali, basi anakukaribisha ukaribie kwa haraka sana.
Mfano, kuna pete ya kitohii.
Tap tap screen. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana kwa wale wote nawakaribisha.
Napozungumzia pete ya kitohii, wapenzi watazamaji, pete kama hii, unaiona pete hii. Pete hii ni pete ya jini, na aina anayemiliki pete, anayetoa pete ya design hii ni pete ambaye anaitwa Subiani.
Kwa hiyo popote pale mlipo, tupo kwa ajili ya kusaidia. Jamani, nasema kwa wale wanaojua uganga, nipo mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same.
Subiani pete hii, lakini aina ya Subiani wako kwa aina tofauti tofauti.
Kwa wale wanaoufahamu uganga, kwa wale ambao wana kesi za kiuganga, njoo kwa Dr.
Jini huyu Subiani wako kwa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji pete kwa ajili ya kuvuta pesa, unahitaji pete kwa ajili ya kupata utajiri, pete hii ni pete ya jini ambaye jini huyo tunaita ni jini sharifu.
Jabali. Ndugu zangu, nawakaribisha sana. Wewe ambao uko na shida, ilete kwa Dr. Jabali kutoka nchi yoyote duniani. Nipo kwa ajili ya kusaidia wewe ambao uko na shida, njoo kwa Dr.
Asili yake, uzao wake unatoka katika uzao wa masubiani, lakini asili yake anaitwa ni sharifu.
Jabali. Tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia, tumekuja kwa ajili ya kuwaombea, tumekuja kwa ajili ya kuondolea machawi.
Na ndio maana pete yake unakuta ni pete ya kito ya kijani, pembeni imetawaliwa na stoni nyeusi.
Jamani, uchawi upo, na wachawi hao hawa ndio marafiki, na wachawi ndio hao hawa marafiki zako, na wachawi ndio hao hao majeshi yako, na wachawi ni hao hao.
Kwa hiyo aina ya pete hii moja kwa moja kuna huyo sharifu, ndiyo tunapokwenda kuomba unakabidhiwa pete ya namna hii.
Mimi nikukaribisha, njoo, usiogope gharama, nitakusaidia kwa sababu ninajua ni nini nitakwambia.
Kwa hiyo pete ya namna hii unapokabidhiwa, pete hii unapokabidhiwa ni lazima tulifanyie, tunaita kuna pete ambayo inapotoka kwenye falme za majini, unapokabidhiwa wewe ni lazima itolewe sadaka.
Kutoka Marekani, karibuni, uje usaidiwe popote ulipo, njoo. Wasikia bwana, karibu sana, njoo usaidiwe.
Lazima itolewe sadaka. Sadaka hiyo ni lazima tupate kondoo.
Mjukuu, njoo,
Unapokuwa umekabidhiwa, ina maana lazima utakuja labda na pesa ya vifaa au pesa ya chano kwa ajili ya huyu jini anayekupa pete hii.
niko na mjukuu wangu hapa anakusaidia. Popote mlipo, njooni msaidiwe na Dr. Jabali. Tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia.
Lakini unapokabidhiwa kutoka katika falme za majini pete hii, ni lazima upate kondoo.
Popote mlipo, kuna miti ya mizimu, njoo muone. Muone Dr. Jabali huyo.
Lazima upate kondoo ambaye kondoo huyo ataweza damu yake kwenda kufanyiwa poza au kufunguliwa pete hii kutoka katika falme za majini au katika umiliki wa majini kuja kumiliki wewe.
Wewe mwenye shida, njoo usaidiwe. Tumekuja kuwasaidia watu. Naomba ni dawa za mapenzi kwa wale ambao wanateseka, wale ambao habari dawa ya mapenzi naona
Kwa hiyo pete hii moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, unapokuwa nayo unaweza kufanya chochote.
wale wanaokuwa basi
Unaweza kufanya chochote, unaweza kuomba chochote unachokihitaji kikaweza kutokea.
njoo usaidiwe.
Kwa sababu hii pete haichongwi kwa sonara, hii pete hainunuliwi dukani, lakini pete hii moja kwa moja inatoka katika tawala za majini. Kwa hiyo unapokuwa na pete hii ni lazima unakuwa ni mtu wa tofauti sana, unakuwa ni mtu mwenye mafanikio sana kupitia nguvu ya pete. Kwa hiyo watu wengi wanajua kwamba ili aweze kumiliki mali za majini, ili aweze kuwa tajiri mkubwa, basi lazima amiliki jini. Unaweza ukatajirika ukapata mafanikio makubwa kupitia pete ya majini. Na mtambue wapenzi watazamaji, pete ya jini si inatengenezwa kwa sonara. Huwezi kwenda kwa sonara afu ukasema pete hii ni ya jini. Huwezi kwenda kutengeneza kwa sonara afu ukasema pete hii itaniletea mafanikio. Hapana. Pete ya majini ni lazima ukabidhiwe katika tawala za jini mwenyewe, na inakuwa haifanani na ya sonara, inakuwa haifanani na Pete yoyote ile. Ni pete ambayo katika maumbile ya kawaida itaonekana ni pete ya kawaida, lakini ndani yake inakuwa na nguvu zaidi, lakini pia zinakuwa ni pete tofauti tofauti. Na pete hiyo moja kwa moja unaweza kumuita jini kupitia pete hiyo, kwa sababu kifaa ulichokivaa ni cha kwake. Ili jini yule aweze kutokea mbele yako, pembeni yako, ni lazima kuna maneno ambayo unatakiwa kuzungumza juu ya pete ile, kisha jini yule anakuja, na anapokuja basi unaweza kumuomba chochote. Narudia tena, mtambue unapokabidhiwa pete, tambua jini huyu anayekukabidhi pete huyo ambaye ni sharifu, asili yake tunasema anatoka katika koo ya Subiani, na utambue majini wako kwa koo, wako kwa mataifa, lakini hawa hawa majini wanatofautiana. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kuwaelekeza kwamba unapomiliki pete ya jini huyu katika koo ni sharifu, lakini koo ya Subiani ni jini mzuri, hutatoa kafara ya binadamu, hata kusumbua, wala pete hii haitakusumbua. Mathala ni masharti ya pete hii, hutakiwi kwenda kushirikiana tendo la ndoa na kama ni mwanamke hutakiwi kwenda kushirikiana na tendo la ndoa na ukiwa umeivaa kama si mume wako, au unaposhiriki tendo la ndoa basi pete hiyo unatakiwa kuiacha nyumbani, unaivua, unaifunga katika kitambaa chako cheupe, kisha unahifadhi. Unaporudi hakikisha unakoga, kuna marashi yake maalum unapoosha mwili wako, basi moja kwa moja utaichomea ubani, kisha utaivaa tena pete hiyo. Hiyo ndio sharti yake kubwa. Lakini pete hiyo pia haihitaji uwe ni mtu ambaye unatoa kafara au ni mtu ambaye unakata damu, yani ni mtu ambaye labda unakwenda kupigana kisha ukamzulu mtu kwa kisu. Unapokuwa una pete ya jini huyu haitaki damu, haitaki damu, hasa damu za binadamu. Kwa hiyo damu yoyote ya binadamu haipatani na pete hii. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo kwa wale ambao wameingia woga, wameingia taharuki kwamba ninaweza kumiliki kiumbe akaja katika umbile lile kubwa, mimi nimeogopa, lakini leo ningependa kuwapa elimu, lakini kwa mara nyingine tena nitakuja kuwaonyesha namna gani unaweza kumiliki pesa ukapata utajiri wako kupitia viumbe hawa pasipo kuwa na kiumbe huyo akaja katika umbile ambalo litakuogopesha. Lakini pete hii unapokuwa nayo utambue mambo yako yatakuwa mazuri na kila kitu chako kitakuwa vizuri kabisa. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Pete yenyewe ni hii, ina kito cha kijani, lakini asili yake inakuwa imerembwa na rangi nyeusi pembeni. Ni pete ya kisharifu, ni pete ya kifalme. Karibuni sana na wapenda, asanteni. Msiache kusubscribe, msiache kulike, msiache kukomenti. Karibuni sana, asanteni na wapenda sana.